Kitabu cha Damu ya Yesu Inenayo Mema Maishani Mwako. Mwandishi Carolyne Yamala. Sura ya 3. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukunenea jambo zaidi ya moja maishani mwako. Jambo la pili, damu ya Yesu ina uwezo wa kunena kupokea haki zako. Neno la Mungu linasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Rumi 5 mstari wa 9 na Rumi 3 mstari wa 21 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Katika maandiko haya utagundua kuwa damu ya Yesu imetupatanisha na Mungu, na baada ya kutupatanisha na Mungu ikatuhesabia haki ya kusamehewa dhambi na Mungu na kuokolewa na ghadhabu yake. Kwa kifupi ni kwamba damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika msalabani imetufanya tupokee haki ya kusamehewa dhambi zetu na kukombolewa na ghadhabu. Kama damu hiyo iliweza kufanya jambo hilo, ni dhahiri kabisa kwamba hata itakaponyunyizwa mahali na kutakiwa kunena haki, itanena haki kuwepo mahali hapo. Angalia Mungu anavyosema, unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Isaya 43 mstari wa 26. Maandiko haya yanatupa akili kuwa kumbe zipo haki ambazo kama mtoto wa Mungu natakiwa kupewa, ambazo nilihesabiwa haki au uhalali wa kupewa na Mungu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ambazo ni baraka na mafanikio ya rohoni na mwilini. Haki hizi kwa sehemu kubwa watoto wa Mungu wengi hawazipati. Zipo sababu nyingi zinazopelekea kutokupokea haki hizi, pamoja na kwamba umemwamini Yesu Kristo na umeokoka. Lakini katika hili nataka nizungumzie zaidi dhambi. Angalia maandiko yanasema kuwa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Rumi 3 mstari wa 23. Unapotenda dhambi, utukufu wa Mungu unaondoka juu yako, hali inayopelekea kufunga mlango wa kupokea haki zako kutoka kwa Mungu. Utukufu wa Mungu unapokuwa juu yako ndio unaosababisha haki zako kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Kwa bahati mbaya sana, watoto wengi wa Mungu tunafikiri dhambi ni kunywa pombe, uzinzi na kuvuta sigara peke yake. Zipo dhambi nyingi ambazo watoto wa Mungu wanazifanya kila siku na hawazitubii, na zinasababisha utukufu wa Mungu kuondoka katika maisha yao na kutokupokea haki zao. Kuna uwezekano kabisa ukawa wewe ni msafi, hautendi dhambi, lakini haki zako kama mtoto wa Mungu huzipati. Umeokoka, uko vizuri kabisa, umefanikiwa kiroho, lakini katika maisha yako ya mwilini hauna kazi, umaskini, kushindwa na kutokufanikiwa ndio mtindo katika maisha yako. Wakati kama mtoto wa Mungu una haki ya kufanikiwa katika mambo yako yote na una haki ya kufanikiwa kutoka utukufu hadi utukufu, lakini haki hizo huzipokei. Ni kwa nini? Angalia haya maandiko. Na nyie mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na waa, yaani ya Kristo. Petro kwanza sura ya 1 mstari wa 18 hadi wa 19. Katika maandiko haya angalia maneno haya, katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Hapa tunapata akili kwamba mwenendo mbaya tunaweza kuupokea au kuurithi kutoka kwa baba zetu. Hii ina maana kwamba Baba zako wanaweza kufanya dhambi au mabaya ambayo ghadhabu ya Mungu au adhabu ya Mungu ikakukuta mpaka wewe mtoto. Ndio maana maandiko yanasema, baba wamekula dhabihu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Ezekieli 18 mstari wa 3. Na tena katika Kutoka 20 mstari wa 5 na Kumbukumbu 5 mstari wa 9 maandiko yanasema, na wapatiliza wana uovu wa baba zao. Kuna uwezekano mkubwa haki zako hauzipati ni kwa sababu ya dhambi zilizofanywa na watu waliokutangulia katika ukoo wako. Wametenda dhambi wakafarakana na Mungu. Utukufu wa Mungu ukaondoka juu ya ukoo wako na vizazi vyenu. Ghadhabu ya Mungu imekaa juu yenu. Baada ya kuokoka, wewe ukatubia dhambi zako katika sala ya toba, Mungu akakusamehe. Lakini dhambi ambayo imeleta ghadhabu ya Mungu ambayo umeipokea kutoka kwa baba zako haijatubiwa, iko pale pale. Na hiyo ndio inayokufanya usipokee haki zako kama mtoto wa Mungu. Kila Mungu akikuangalia anaiona ile ghadhabu yake uliyoitoa kwa baba zako. Ili uweze kuondokana na kizuizi hicho cha dhambi na uanze kupokea haki zako ulizohesabiwa kuzipokea kwa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, ili zianze kudhihirika katika maisha yako, unahitajika kufanya maombi ya kutubia dhambi hizo na kisha kunyunyiza damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika maisha yako, huku ukiambatanisha na neno la kufunguliwa mlango wa kuanza kupokea na kudhihirika kwa haki zako katika maisha yako. Ukifanya hivyo, kinachoenda kutokea, kwa kuwa umetubia ile dhambi inayozuia haki zako, Mungu anasamehe, na kwa damu hiyo inanena mema ya kuondolewa ghadhabu ya Mungu na kukupatanisha na Mungu, tena na kuhesabiwa haki au ustahilisho wa kupokea na kudhihirika kwa haki zako kama jinsi neno lake linavyosema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu. Rumi 3 mstari wa 21 hadi 26. Unaponyunyiza damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika maisha yako, haitakunenea mema ya kupokea na kudhihirika haki zako kwa Mungu peke yake, hata kwa wanadamu pia. Mahali pale ambapo ulikuwa hautendewi haki au haupewi haki zako kama inavyostahili, utaanza kuona watu wanakutendea haki, na kama ni bosi wako alikuwa hakulipi mshahara, utaona unaanza kulipwa mshahara. Kama kuna mahali ulikuwa unanyanyaswa, utaona hali hiyo inaisha. Kama ulinyang'anywa vilivyo haki yako, utaona vinarudishwa. Hiyo ni kwa sababu damu ile uliyoinyunyiza katika maisha yako inakunenea mema ya kupokea na kudhihirika kwa haki zako katika maisha yako. Jambo la tatu, damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukushindia na kukutoa mautini. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ina uwezo wa kukunenea mema katika maisha yako ambayo yanaleta mauti kwako ya kiroho na mauti ya kimwili pia, na kuyabadilisha kabisa yakawa ni maisha yanayoleta uzima wa kiroho na kimwili pia. Unaweza ukajiuliza, kivipi unaweza ukawa na maisha yaletayo mauti wakati umeokoka na umemkiri Yesu Kristo? Inawezekana kabisa. Hebu angalia maandiko haya. Kwa hiyo, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Rumi 5 mstari wa 12. Na Ibrania 7 mstari wa 9 mpaka wa 10 neno linasema, tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Katika haya maandiko utaona kuwa wanadamu wote walifanyika wenye dhambi na mauti kuwakalia, kwa sababu shina lilikuwa na dhambi na mauti, na ndiyo maana hata vile vilivyotoka katika shina hilo vikawa na dhambi na mauti. Pia tunaona kuwa Ibrahimu alipotoa sehemu ya kumi na Lawi naye alihesabika kutoa fungu la kumi, kwa sababu wakati Ibrahimu akitoa, Lawi alikuwa ndani yake. Hii inamaanisha kuwa waliokutangulia wanaweza kufanya jambo jema au baya, lakini katika ulimwengu wa roho inaonekana na wewe umetenda jambo hilo, kwa sababu na wewe unatokana na hao. Hivyo Inawezekana kabisa mauti iliyoko katika ukoo, kabila na taifa ikawa inazunguka na kukufunga katika maisha yako hata baada ya kuokoka, ili iweze kusababisha mauti ya kiroho au ya kimwili katika maisha yako. Tena jambo hili linawatesa watoto wengi wa Mungu kwa sababu kabla ya neno la Kristo kuingia katika taifa, haswa mataifa ya Afrika, koo zote zilikuwa zinaabudu miungu mingine ambayo kwa kipindi kile waliona kuwa ndio miungu ya kweli. Hivyo hali hiyo ya koo, taifa na makabila yalikaliwa na mauti, yaani mizimu, mapepo mengine, mila na desturi zinazoleta mauti na kadhalika. Sasa leo hii wewe unaofahamu ukweli na unaamua kumwabudu Mungu wa kweli, unaokoka, unampokea Kristo. Kristo ataitoa roho yako katika mauti hiyo na kukupa uzima. Katika ulimwengu wa roho utakuwa umetoka katika mauti na kuwa uzimani. Katika ulimwengu wa mwili na maisha, ile mauti itokayo katika ukoo, taifa na kabila itakuwa bado inakukalia. Na ndio maana watoto wengi wa Mungu maisha yao hayana tofauti na maisha ya wapagani. Wapagani wanalia magonjwa na umaskini, na watoto wa Mungu wanalia kilio hicho hicho, mpaka pale utakapojifunza kukataa uovu na ubaya kama jinsi neno la Mungu linavyotuambia. Linasema, maana ya neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Tito 2 mstari wa 11 mpaka wa 12. Hivyo kumbe, ninapookoka ndipo ninapoanza kujifunza jinsi ya kukataa ubaya. Ubaya ni magonjwa, umaskini, taabu na shida za kidunia ziletazo hofu na huzuni ambavyo vinaletwa na mauti. Hebu soma maandiko haya. Nitamuita Bwana astahimilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Samueli wa pili sura 22 mstari wa 4 mpaka wa 6 na Zaburi 116 mstari wa 3, maandiko yanasema, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Maandiko haya yanamzungumzia Daudi jinsi alivyopata shida pale alipokimbia kwa sababu ya Sauli anamtafuta kumuua. Anasema mafuriko ya uovu yalimtia hofu, mitego ya mauti ikamkabili, shida za kuzimu zilimpata na taabu na huzuni. Hii inamaanisha kwamba mahali ambapo pana uwepo wa mauti pana wingi wa uovu. Yaani unatendewa maovu na watu, leo wanakuzushia hili na kesho lile. Unafukuzwa kazi, masingizio mengi na kuchukiwa. Pia pana shida na taabu, umaskini, kutokufanikiwa, kukataliwa, magonjwa na kula kulala na kuvaa kwa shida. Ikija leo, kesho hujui utaishi vipi. Hali inayosababisha kuwa na maisha ya hofu na huzuni. Mambo haya kama yako katika maisha yako unayoishi, ni dhahiri kabisa kwamba iko mauti katika maisha yako inayosababisha hayo yote, ili kukua kiroho na kimwili, itokayo pengine katika ukoo, kabila, taifa au hata wewe mwenyewe ulifungulia mlango kwa kutenda dhambi ambayo hujaitubia. Watoto wengi wa Mungu maisha yao yamekaliwa na mauti, na ndio maana maisha yao yanakabiliwa na matokeo ya mauti kiasi cha kushindwa kustahimili na kuamua kutenda dhambi ya kumwacha Yesu na kurudia maisha yao ya zamani, yaani kurudia tena mauti, au kuamua kuishi maisha ya mchanganyo, yaani katika mwili wanaonekana ni watoto wa Mungu, lakini katika roho wameisha mwacha Yesu zamani. Ili kuondokana na maisha yanayozungukwa na mauti namna hiyo, kama mtoto wa Mungu uliyeokoka, unatakiwa kujifunza jinsi ya kuishinda hiyo mauti, ambapo jambo mojawapo ni kuishinda mauti katika maisha yako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Soma maandiko haya. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ufunuo 12 mstari wa 10 mpaka wa 11. Hapo mwanzo shetani alikuwa akitushitaki mbele za Mungu Ili kuwa na uhalali wa kututesa kwa sababu ya dhambi iliyofanyika bustanini. Lakini maandiko haya yanasema kuwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ilitushindia mashtaka hayo hata kupata wokovu, nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo. Hata sasa Shetani anakushtaki kwa Mungu na kupata uhalali wa kukufuatilia na kukutafuta kwa mauti kwa sababu ya makosa na dhambi zilizofanywa huko nyuma. Lakini damu ya mwana kondoo iliyomshinda na wokovu wa roho zetu ukapatikana bado ipo, ambayo una haki kama mtoto wa Mungu kuitumia tena kwa kuinyunyiza katika maisha yako na kukutoa katika mauti hiyo na kukuletea maisha ya kifalme yaletayo uzima. Angalia neno la Mungu linavyosema. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ufunuo 5 mstari wa 9. Kama kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, siku ulipookoka ilinunua roho yako na maisha yako ya kiroho kutoka katika kabila lako, lugha yako, jamaa au ukoo wako na taifa lako, ndivyo hivyo hivyo utakapoinyunyiza damu hiyo katika maisha yako ya kimwili, itakachofanya italipia deni lililotendwa na ukoo, kabila au taifa lako, ambalo linahalalisha mauti kuleta madhara kwenye maisha yako na kukununua kukutoa katika uhalali huo. Unapotoka katika uhalali huo, ndipo hapo utakapoona maisha yako yanabadilika. Maisha yako yatabadilika na kuwa maisha yenye uzima kwa sababu umeishinda mauti kwa damu ya mwana kondoo. Hebu angalia maisha yako yakoje sasa? Ni maisha yenye dalili za mauti? Kama ni ndio, anza sasa kuomba maombi maalum ya kunyunyiza damu ya mwana kondoo Yesu Kristo inenayo mema, huku ukiambatanisha na tamko la kutubia na kuondoa dhambi au kitu chochote ambacho kinampa uhalali Ibilisi wa kuleta mauti katika maisha yako. Hata baada ya maisha yako kubadilika, endelea kutamka neno katika damu hiyo, izuie mauti kuingia katika maisha yako tena. Maandiko yanasema katika Ibrania 11 mstari wa 28, kwa imani akafanyika Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ina uwezo wa kuzuia mauti isiingie katika maisha yako.